Tunaishi kwa dunia ambayo watu wengi wana uwezo wa kusema. Tunaishi kwa dunia ambayo watu wengi wana uwezo wa kufikia media na kuzungumza lolote. Kwa hiyo ni muhimu sana vijana tukawa makini. Ni muhimu sana wasomi tukawa makini. Lindeni taifa lenu. Dumisheni amani, umoja na mshikamano. Uchaguzi mkuu ukionekana kuna vinasaba vya kuvunja amani, maana yake kuna watu wana nia njema na taifa hili wamejiingiza kwa ajenda ya uchaguzi mkuu. Uongo sio uongo? Si kweli jamani? Hey, kama uchaguzi mkuu ajenda yake kuchagua viongozi wapya wa taifa hili, kwa nini tupate hofu ya kuvunjika kwa amani? Sasa mpaka tunapata hofu na tunachukua hatua za kukabiliana nao ni kwa sababu tumeona kuna watu wameamua kutumia platform ya uchaguzi mkuu wakajiita wanasiasa, alafu ajenda yao kumbe ni kuvunja amani ya taifa letu. Ukitaka kujua nia yao, Waswahili wanasema mtoto wa nyoka naye ni nyoka. Uongo sio uongo? Tazama wanajifunza wapi siasa zao. Vijana hoi. Wewe watazame siasa zao wanajifunzia wapi? Alafu pale wanapohisi wamezidiwa wanakimbilia wapi? Sasa wewe wenye uwanja wa mapambano unashindwa, unaenda nchi jirani unamchukua mtu anaitwa Martha Karua sijui. Maana yake huna maarifa kuzidi Martha Karua, ndio mtu pekee yule anaweza kukusaidia. Unaenda kwenye mapambano unashindwa, unaenda kuomba msaada, unamuita mwanaharakati. Maana huna maarifa zaidi ya huyo mwanaharakati, tena kutoka taifa jirani ambao nauli hata izidi 100,000. Nchi ambayo rais wao siku fulani tumeshuhudia amepigwa na kiatu. Alafu na wewe na kizako timamu unaongoza chama cha kisiasa chenye akili timamu, unaenda kwenye hiyo nchi unamchukua mtu ambaye yuko kwenye nchi ambayo rais wake amepigwa na kiatu. Sisi huyo Martha na bahati amekutana na vyombo vya ulinzi na usalama, amekutana na wasomi, tungemburuza angerudi bila nauli. Vijana oye! Yaani tungekimbiza. Unaenda kwenye mapambano unashindwa, unakimbilia nchi ambayo wakikupa msaada wanakuambia jambo la kwanza, heshimu, tambua na tanguliza mbele maslahi ya mashoga na wasagaji duniani. Sasa wewe manake huna maarifa kuzidi wao, na wewe ni wale wale tu. Uongo sio uongo? Wasomi vitu hivi havihitaji kalkuleta ili uweze kupata mahesabu yake.